Hapa ni katika kidimbwi kinachojulikana kama Rungiri Dam, na tumepatana na mzee mmoja hapa ambaye ni mwenyeji mkaazi na anajua historia ya kidimbwi chenyewe. Tunataka tumpe fursa aweze kutu.
Hao watoto walikufia hapa, wamekufia wengi, na wengine wakuletwa, wengine wakujiua.
Crimes mingi sana zina happen hapa hivi, mpaka hata wamadha wengine wanakuja kutupa watu wao huku hivi.
Kidimbwi cha Rungiri Dam kimesababisha mauko ya watu wengi, sio tu watu wazima bali pia watoto katika eneo hilo, tangu uchimbaji wake katika miaka ya 90, kikisababisha hasara isiyomithilika katika maeneo ya Kikuyu pamoja na Kabete, na wengi wakibaki vinywa wazi kutokana na hasara kubwa pamoja na miili inayoopolewa kutoka ndani ya kidimbwi hiki. Ungana nami ni kupashe mengi kuhusiana na kidimbwi cha Rungiri Dam. Ni mimi wako Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, mtangazaji wako nambari wahed ni Tesudi Sheikh Mungai Kagoya, nikikuomba usafiri nami tangu mwanzo, kati hadi tamati, nikupashe mengi kuhusiana na historia isiyosemwa ya Rungiri Dam. Karibu.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Kijiji cha Rungiri katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, kinapatikana kidimbwi maarufu cha Rungiri Dam ambacho miaka ya nyuma kimekuwa kiini cha vifo vya idadi isiyobainika ya watu katika eneo hili. Safari ya Faragha TV kubaini mengi kuhusu kidimbwi hiki, asili na fasiri yake pamoja na hasara na faida zake kwa uchumi wa eneo hili, inaanza katika mji wa Kikuyu ambao uko takriban kilomita 1 kutoka kwa kidimbwi hiki. Tunapofika katika kidimbwi chenyewe, tunakaribishwa na mandhari ya utulivu yenye upepo mwanana, hali ambayo inajitokeza kuwa kivuto kwa wakazi wengi ambao huja hapa kubarizi mida ya mchana, huku wengi wakibebwa na mitumbwi kufurahia maji haya yanayoonekana kuwa na kina kirefu, kina cha takriban fiti 400.
Hii damu imekuwa riski sana kutoka wakati hii maji ilipanda, vile imekuwa ikiua watu.
Ni watu kama wangapi ambao wameaga dunia?
By the way, hata saa hii ndio imebadilika jina, sababu ilikuwa watu wengi hata inajulikana karibu the whole Kenya, sababu wanajua ilikuwa inaitwa the killer dam, but saa hii inaitwa Rungiri Dam, sababu tuliweza na hiyo mambo ya kuua tukamaliza.
Yeah. Ni watu kama wangapi haswa ambao wameaga dunia katika?
Wamekufia wengi, na wengine wakuletwa, wengine wakujiua, wengi.
Oh, kuna wanaouliwa sehemu zingine alafu wanakuja wanatupwa hapa. Wewe mwenyewe umeshuhudia watu kama wangapi wakitolewa?
Mimi mwenyewe ni mimi mwenye kutoa, so najua ni watu wengi.
Oh, so wewe ndio umekuwa ukidive kuingia hapa kutoa watu?
Eh.
Licha ya kuwepo kwa mazingira ya utulivu na maji yanayoonekana kuwa safi, kutagusana kwetu na wakazi wa eneo hili kunatufanya kukubaliana na kauli ya wahenga kuwa nyumba nzuri sio mlango, fungua uingie ndani. Wakazi hawa wanatueleza kuwa kidimbwi hiki kimekuwa kiini cha majonzi na mahangaiko kwa mamia ya familia miaka ya hapo awali kutokana na vifo vya idadi kubwa ya watu pamoja na kutupwa kwa miili waliouawa ndanimwe kabla ya mipango kabambe kuwekwa ili kukidhibiti.
Hata mimi nimeshuhudia hata mmoja tu hiyo time ya before kidogo, nikiosha gari yangu hapa hivi. Nilikuwa kwanza hata hiyo ni mimi nilimtambua akiwa wa kwanza. Nilikuwa naosha tu gari hivi, venye nilikuwa natoa nini maji hapa hivi na bucket, nikaona kipara ya mtu imeruka juu. Nikashindwa kwani hii ni nini? Nikaona kuna nywele. Haya, nikasema si huyu ni msee amededi. Sasa nikaenda nikaita maboys wangu pale hivyo, nikamwambia, wakakuja wakaconfirm. Si ndio sasa tukaita mpaka hii sasa community. Tukaambia kuna jamaa tumepata pale kwa damu. Na bado hao wakakuja na huyo jamaa akajulikana. Kwanza ni wa pale juu. Hata alikuwa tu ni wa community. Alikuwa anaenda na hizi matatu za huku tu. Lakini sijui what made him to do that. Lakini mimi ndio, lakini wamekuwa wengi sana. Hata unadadishwa huko, unakuja unawekwa mangunia huku na mavitu vingine ili usiraizi.
Yeah.
Lakini Mungu ako na nguvu sana juu watu hata ukiwekwa hizo mangunia zote watu wanaraise.
Usifloat, eh?
Unaona hiyo ofisi zao huwa hazifanyi.
Swali letu kubwa likawa ni je, kidimbwi cha Rungiri Dam kilichimbwa mwaka gani na madhumuni yalikuwa ni gani?
Mwaka wa 1990 mwanakandarasi kutoka Italia alipewa kandarasi ya ujenzi na uboreshaji wa barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru, na hivyo akabaini maeneo ya Kangemi na Rungiri kama sehemu muhimu za kupata malighafi ya ujenzi wa barabara hii, matokeo yake yakiwa ni kuchimba mawe katika maeneo hayo kutoka mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1995, wakati ambapo kware ya Rungiri ilifikia kiwango cha kupatikana kwa maji asili, baadhi ya wakazi wakieleza kuwa kutokana na kina kirefu cha kware hii, baadhi ya mashine za uchimbaji zilisalia ndani baada ya maji kuchipuza.
Ilichimbwa mwaka gani hii?
Ilichimbwa kuanzia 1990, kazi yake ikamalizika 95.
1990, 95. So for around 5 years walikuwa wanatengeneza the dam. Na
Si damu walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanachimba mawe za kutoa kujenga barabara. Hizi mawe ndio zilijenga kutoka Nairobi mpaka Mai Mahiu.
Kuchipuza kwa maji katika kidimbwi hiki kulisababisha kusitishwa kwa shughuli za uchimbaji wa mawe, ila kilichokuwa kware kikawa kidimbwi kilichosheheni maji hadi pomoni, na huo ukawa mwanzo wa mauko ya watu ndani ya kidimbwi hiki, huku wahuni wengine wakiwaua watu na kutupa miili yao ndani ya kidimbwi hiki, nayo majonzi yasiyosemeka yakiwakumba wakazi wa eneo hili.
Na venye ilitoka maji hapa hivi walihamia wakaenda kwa damu nyingine nini kwa ingine iko hapa juu. Huko ndio wali excavate hizo mawe zao wakamalizia.
Oh, hapo ndio.
Yeah.
So wewe watu wenye unajua wenye wamekufia hapa ni kama wangapi? Wenye wewe unajua haswa?
Watu wengi wenye mimi najua more than 20.
Wakazi wa eneo hili wanaeleza kwamba miili ya watu iliyoopolewa kutoka kidimbwi hiki haihesabiki, ila maafa ya wanafunzi katika kidimbwi hiki mnamo mwaka 2019 yalisababisha kuwekwa kwa mikakati kabambe ili kuzuia maafa zaidi, mikakati hii ikiwa pamoja na kusitishwa kwa shughuli za uvuvi na uogeleaji katika kidimbwi hiki, serikali ikitengeneza ua wa kuzingira kidimbwi chenyewe pamoja na kuwa na lango linalodhibitiwa.
Kuna watoto ambao walifariki hapa. Ilikuwa vipi mpaka watoto wanaruhusiwa kuingia katika sehemu very deep?
Sasa hiyo hatukuwa tumeanza mambo ya recreation, tumekuja kurecreate hii sababu ya COVID. Hao watoto walikufia hapa, walikuwa wametoka Rungiri Secondary.
Hapa hii sehemu
Wakaja wakiwa wasichana watatu na vijana watatu, lakini after dakika kidogo tukasikia mmoja amezama.
ilikuwa pengine ni swimming ama what was happening?
Hapana, aliteleza pale.
Japo kidimbwi hiki kimesababisha maafa sihaba katika eneo hili, faida zake kwa wakazi pia ziko bayana, suala ambalo linaibua haja ya kutunzwa kwa rasilimali hiyo. Kidimbwi hiki kimekuwa kikitumika katika shughuli za kilimo, unyunyiziaji wa maji mashambani, ukiwa kitega uchumi muhimu kwa watu wengi ambao wanajihusisha na kilimo cha mimea mbalimbali ambayo imenawiri na kustawi.
But sisi hatuitumii kwa kunywa, tunaitumia kwa kulima.
Nimeona kuna irrigation ambayo inaendelea.
Na dawa ya samaki, ukitaka kujua maji fresh, angalia samaki. Samaki ndiye kuambia kama maji ni sawa, kama haiko sawa. Samaki ndiye dawa.
Na mulieka samaki mwaka gani katika?
Samaki tumeweka hapa since kutoka 2010 na 2021 tumeweka fingerlings 37,000 fingerlings.
What is the intention?
37,000
What is the intention ya kuweka samaki?
tumeweka samaki sababu already nini, si samaki ile duration tulikuwa tumezipatia, tunajua zitakuja kufaidi wenye kijiji na hawa vijana wetu tunaweza kuwashikilia.
Kwa sababu nimeona mmeandika no fishing. Yeah.
Kwa hivyo mihadharati nini yao kutumia mihadharati itakuwa shida.
Oh, so tuseme kuweka samaki hapa ndani you are targeting youth employment kwa miaka ambayo itakuja.
Yeah.
Na hiyo ni projection ya miaka kama mingapi ambayo inakuja?
Sasa hiyo tuko karibu, already tumeanza, but kuna mambo zingine ambazo hatujatimiza.
Kwa mfano, mboga zinazokuzwa kwa maji ya kidimbwi hiki na ambacho hakijawahi kukauka maji tangia miaka ya 90 zinapata soko kubwa Kikuyu, Wangige na jijini Nairobi, na hivyo kutoa nafasi za ajira kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili. Tunapozungumza na wakazi wa Rungiri na mitaa jirani, wanaeleza kuwa serikali yapaswa kuboresha mandhari ya kidimbwi hiki ili kuwa kivutio cha watalii na kutoa fursa za ajira kwa vijana wa maeneo hayo, hali ambayo itazuia na kupunguza matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana.
Tungeomba hiyo serikali kama kuna uwezekano watu, tungeomba tu watusaidie vile tunaweza kushikilia hawa vijana wetu ili waweze kuachana na madawa za kulevya.
Sababu mtumizi wa madawa mara nyingi unakuja kwa mtu kuwa idle.
Ni kidimbwi kilicho katika eneo linalovutia, huku njia ya gari moshi ikipita kando yake na hivyo kupewa upatu wa kuwa kivuto kikubwa kwa watalii, pamoja na kuwepo kwa viwanda vingi vilivyo kando yake, na hivyo basi kinapigiwa upatu kuwa sehemu ambayo inaweza kuwa kivutio kikubwa kwa watalii, sio tu wa humu nchini bali pia wa kimataifa. Samaki wanaokuzwa kidimbwini humu wanatarajiwa kuwaajiri baadhi ya watu wakati watakapofikia umri wa kuvunwa. Hali ya sasa ya kidimbwi hiki inaonekana kuwiana na usemi kuwa mui huwa mwema, hali ya maafa ikidhibitiwa na sasa kikitumika kama eneo muhimu la kupunga hewa na kivuto muhimu kwa watalii.
Hata saa hii ndio imebadilika jina, sababu ilikuwa watu wengi hata inajulikana karibu the whole Kenya, sababu wanajua ilikuwa inaitwa the Killer Dam, but sasa hii inaitwa Rungiri Dam.
Yeah.
Hata tunapotembea katika eneo hili tunawapata wengi wakiwa wameketi wakibarizi na kupunga hewa safi ya kidimbwi hiki, ishara tosha kwamba ni eneo ambalo linavutia sana ili kutuliza msongo wa mawazo pamoja na kupunga hewa safi ya kidimbwi chenyewe pamoja na shughuli nyingi za kilimo zinazoendelea kando ya kidimbwi hiki. Kumbuka, nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, mtangazaji wako nambari wahid, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Hadi tutakapokutana tena, wa salam.